Kuna kitu gani unajifunza ukitizama hii damu? Yaani ukitizama tu damu yako, kitu gani unajifunza?
Tofauti na mara ya kwanza.
Hata ukitizama tu ya mara ya kwanza sasa hivi, tizama tu damu yako inaendaje?
Inakuwa ni nyepesi.
Inakuwa nyepesi. Mzee, nitakutoboa tena.
Haya.
Kwenye bahasha. Kwanza.
Yako ulikuja navyo vipimo vitatu, sio?
Sita.
Kwa maana wewe vitatu na
Tusema
nitoe fursa ya kuniuliza swali moja tu kama lipo, na tutapofika dakika 5 tupime tena.
Sasa mimi swali langu nashukuru ni kwamba
Tuanze na mke kwanza. Bibie, kama una swali dakika moja niulize, kama huna
Swali langu kule tulikuwa tunachukua dawa kule, walisemaga ukinywa dawa baadaye hata ukipiga kupima hautokuja kuonekana kama umeathirika.
Swali zuri sana limalizie.
Yaani yaani ukanywa zile dawa, yaani ukitumia vizuri, wanasema hivyo hata unaweza ukaenda ukapima usionekane kama umeathirika vidudu, wanakuambia vidudu vimeje vimelala. Ndio nilikuwa nakuuliza wewe.
Sasa na mimi naomba nikuulize swali moja kabla sijajibu swali lako. Tokea ule karanga mpaka leo ni miaka mingapi?
Karanga.
Hivyo vidonge ulikuwa unakula. Okay. Watu wa Iringa si mnalima maharage sana. Karanga.
Huu unaweza kama mwaka ngapi? Wa 9 kama sikosei.
Haya. Tokea tukutane mimi na wewe, mistari ilikuwa miwili, ilikuwa mstari mmoja?
Ilikuwa miwili.
Kwa nini iko miwili na umeshakula dawa miaka 9? Nasubiri jibu. Dada, nasubiri jibu. Kwa nini mistari yako ilikuwa imekoza na wewe unakula dawa kwa miaka 9?
Tuseme bado ilikuwa yaani tuseme
Labda ningekuuliza hivi au ungewauliza hivi, nikitumia dawa miaka mingapi na kuwa negative? Labda ulikosea kuwauliza hivi.
Nilikosea kuwauliza hivi.
Lakini na wao wangekusaidia, bwana, ukila hizi dawa miaka kadhaa utakuwa negative. Hapo ingezalika kwangu mimi, angezalika maswali 11. Lakini sasa wewe ulioniuliza mimi, sema ndio wewe, labda kwa sababu unajua sivai na mimi koti na tai, ningevaa koti na tai rafiki. Unajua nilichokigundua raia wenzangu wa Tanzania, mtu akiwa anavaa tai dakika 5, dakika 5 mistari iko mingapi dada yangu?
Mmoja.
Mmoja. Chukua kipimo kingine tuthibitishe ndani ya dakika 5 itakuwa mmoja au miwili.
Hivi vitu vya kuja navyo. Tena basha. Basha.
Katika hivi viwili tulivyovitumia hapo.
Tufanye tu haraka ili kuokoa muda, maana Ijumaa bwana kwangu inakuwa ngumu.
Niandike vile vile.
Andika tarehe, saa.
Mtu ni peni ulioridhisha.
Kumezeka hapa niite siku nini. Nipe peni.
Damu ya peni.
Weka hapa juu.
Alayhi salam. Na kazi kidogo ya kumcheki mtu.
Hebu angalia hapa.
Nipe kama dakika 30 vile damu.
Basi shaandika.
Pole. Basi hiyo inatosha. Hiyo igusishe. Dondoshia maji. Mimi sina rekodi. Kama unataka kufunga hivi ndio unaweza tayari. Sasa hii tuna dakika 7. Mstari wa positive bado. Tumechukua kipimo kingine, tumetoboa, tumeweka, tuangalie dakika zile zetu 5. Je, itakuwa kama hichi cha kwanza au itakuwa vipi? Mimi nafikiri kwa mtazamo wangu, lakini kwa mtazamo wangu tatizo la Watanzania kila kitu tunakipeleka kwenye siasa. Lakini kitu kingine ambacho mimi nimekiona, hatutaki kujifunza. Sisi tunavyoambiwa ndivyo tunavyoambia watu. Na bahati mbaya tunatumia mamlaka tuliokuwa nayo. Nikishaitwa mheshimiwa tu, kosa. Mimi ndo na akili kuliko wengine wote. Mimi ndo na mipango kuliko wengine wote. Na ukibisha TRA wana wewe. Ukibisha TRA watakufuata, watu wa kucheki uraia wako watakufuata. Lakini ukiwa kazi yako ni kupiga makofi na kushangilia. Sasa kama hilo swali ni swali zuri sana, lakini ungemuuliza vizuri lingekuwa lina jibu zuri. Ukitumia dawa hii utakuwa negative. Sawa, miaka mingapi? Na kwa nini nakuwa negative na nyinyi mnasema ukiwa positive huwezi kuwa negative? Si kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Lakini ukumuuliza unakuja kuniuliza mimi. Anayekupa dawa miaka 9 ukumuuliza.
Dokta, nisiingilie swali. Hata shuleni walimu mwingine anafundisha hatoi darasa la kuulizwa, hayuko tayari kuulizwa, kwa maana kwamba mtu akishavaa suti kama nilivyosema, sijui right dress coat lile na tai, usimuulize kitu. Tofauti na wale, hata kama utaalamu na uwiano kwa njia na wale kwa njia ile, lakini tofauti ya kiutawala, wewe na mwentertain mgonjwa akuulize, wale wako tayari wale.
Ni kweli, lakini brother, sasa hivi anayesumbuka ni nani? Ni wewe, ni wao?
Ni sisi, ni mimi nasema.
Hilo halitoshi tu kukaa chini ukatafakari namna kumuuliza, bwana wewe unanipa dawa hizi, kweli mnaona shida, mbona kuna A, B, C, D? Kwa sababu jana alinijia mama mmoja hapa, tukapima, Nikamuuliza, hivi unaweza ukanithibitishia afya yako? Kwa sababu wewe ndo mgonjwa, naomba unithibitishie. Akaniambia mimi naambiwa virusi vimelala, unakunywa dawa vizuri. Okay fine, virusi vimelala, unakunywa dawa vizuri, sawa, nithibitishie mimi vizuri kwa sababu umenenepa, vizuri kwa sababu ukoje. Ah, ndio wanavyotuambia. Sasa hili ni jibu kweli la mtu mzima kujibiwa hivi? Na ukisoma pale kwenye maelezo ya zile dawa, madhara ni makubwa kuliko faida. Je, huwa unayasoma na unasaini kukubali kuzitumia? Hakuna.
Je, kusema usaini hamna.
Wewe ukishaambiwa anza dawa, unaanza dawa huko huko mbele ya safari.
Naanza dawa basi.
Sasa swali linakuja, umeuliza swali zuri sana, umeuliza swali zuri sana. Je, nikila hivi vidonge nitaambiwa mstari utapotea? Sasa lakini wewe tu dada yangu, wewe mwenyewe tu kwa kujiuliza, si tunaambiwa wewe HIV haina tiba, unakula dawa mpaka maisha yako yote. Sasa kama virusi wamelala, wewe umewaonaje? Si ndio daktari bwana? Mtu akilala si unajua mmeo amelala eti. Na ukiamka tutasema huyo mzee kaamka, nimwandalie uji au chai.
Ni kweli bake pale utavoenda.
Ni porojo tu. Unajua kitu cha msingi nikueleze, wewe ndio unayeumwa. Wewe ndio unajua mzigo uliobeba ukoje.
Ni kweli.
Lakini wewe unatakiwa kumuuliza aliyokupa dawa. Sawa? Madhila au furaha ya zile dawa anazijua yeye na wewe unazitumia. Nafikiri nimeeleweka. Lakini sisi tuna majibu mengi ya kisiasa. Sasa ukiridhika na majibu ya kisiasa hayo kwako. Sasa malizia kipimo cha mwisho.
Cha mume.
Alafu tuingie na mzee tukimbie. Ukiongeza maji majibu sio vizuri. Ni vile vile tone moja. Jitahidi kubana ishuke tone moja ili tuone tumepatiaje, tumefelije na maelezo ya kipimo.
Keki.
Au ungemalizia wewe.
Nimalizia.
Wewe si viko vitatu?
Eti beba sita, kuna kingine
Angalia box, wewe beba, mimi nimebeba. Hivi ni
sita.
Sisi umechukua sita. Kila mtu vitatu vitatu.
yeye nimwambia chukue sita.
Angalia kwenye bahasha tu. Nilibeba sita. Hamna.
Hapa box ziko ngapi?
Au mkuchukua sita.
Wewe ulinitolea pale.
Hapa box moja la dokta.
Box moja.
Na dokta.
Sasa wewe ulinitolea pale kaka kitandani. Mimi nibeba vyote kitandani, sasa wewe umetangulia. Kwa hiyo vinakuwa ngapi? Vitano? Ulihesabu vibaya.
Sema ni katika haraka ile ya kuondoka kwenda nanilia labda itakuwa ni sawa.
Lakini Iringa ulibeba sita.
Basi tumpime tu huyu dokta.
Basi tumalize wewe, alafu tumpime. Hiyo nikupe cha kwangu kimoja. Sasa hivi ya kwangu jamani da.
Ndio kuku naitupa daktari hapa.
Aya, basi ngoja nikupime hiki afu mimi nitajipima hiki. Leta mkono. Nishaandika huko.
Anza kwanza wewe nimalize. So nataka ifike dakika 25 hapa nikate.
Maki nilikuwa nishaandika mume.
Kile kwani kitakufa.
Andika mume. Ipige mstari tu hapo kwenye mume. Weka maji. Kama unabana hivi ili aingie kidogo. Ndio. Na maji yakiwa mengi bwana.
Ndio tunaendelea kufanya.
Mkono.
Subiri paka ni rekodi, so lazima nichukue ushahidi. Sikufuatilia wewe kwanza hapa. Umedondosha simu. Ushindi mimi ambao najivunia kwako ni ndani ya dakika 5 damu yako haijitambulishi kuwa ni positive. Ndani ya dakika 5.
5.
Tuchukulie nimekutibu mwaka mzima. Sawa? Wenzetu walikutibu kwa kukupa dawa miaka 9, lakini mstari ulikuwa vile vile mwekundu. Sawa? Tuchukulie mimi nimekutibu mwaka mmoja.
Japo hujafika.
Tuchukulie tu mwaka. Mwaka mmoja. Nani anastahili, dawa ipi inastahili kutumia kwa watu walioishi na maambukizi
Ya mwaka mmoja.
ya mwaka mmoja? Sasa kama kuna dawa mwaka mmoja inapoteza mstari au ina ndani ya dakika 5 hauiandiki, kwa nini utumie dawa ya miaka 9?
Mwanzo tulikuwa haujui. Ilikuwa hatujafahamiana na Mr. Msigwa.
Haya bwana, mimi sina swali lingine. Kama unalo la kuniuliza basi uniulize la mwisho. Lakini kitu cha msingi, mimi ushauri wangu kwa dada yangu, jitahidi sana kumuuliza daktari, kwa sababu wewe ndio unayeumwa. Sawa? Wewe ndio unajua uzito wa ule ugonjwa ambao uko nao. Wewe ndio utaathirika. Infection ya hizi dawa ni wewe ndio utapata, sio mtu yoyote. Kwa jitahidi ukikutana na daktari wako mzungumze kwa lugha nzuri. Ikiwezekana hata ukimpelekea 10,000 ya kuku au 20, bwana, hebu tuzungumze. Na mfikie sehemu. Bwana mkubwa mmoja aliniuliza hivyo hivyo. Bahati nzuri yeye ni mheshimiwa.
Kanaambia wataalamu wangu wananiambia virusi wanapotea, wanakuwa haonekani kabisa, halafu then wanakuja wanashuti,
Mm. Mama?
Unakuja naonekana.
wanakuja wanaonekana tena, wakishaonekana wanashambulia kweli kweli, mtu anapoteza maisha. Unalizungumziaje hili Msigwa? Sasa nikamwambia mwenzangu, wewe mheshimiwa unapiga ramli? Maanake sisi unaweza ukatuita waganga wa kienyeji, tunaweza tukapiga ramli, lakini sasa mheshimiwa unapigaje ramli? So vipimo hivi tokea tupate ugonjwa sasa hivi tuna miaka 36.
Mm.
Vipimo ambavyo tunavyopima kimoja ni hichi. Ukishatoka hichi unakwenda kwenye CD4 account. Ukitoka kwenye CD4 account unakwenda kwenye viral load machine tester kuangalia je ni positive au ni negative.
Mm.
Yaani una virus kiasi gani au huna virus kiasi gani.
Mm.
Sawa. Sasa ukisema umelala, mwenzetu umeona kwa kipimo kipi? Unajuaje virus imelala? Na kipimo cha namna hiyo hakipo. Wewe umekipata wapi? Lakini kwa sababu ya ujinga wetu au kwa sababu hatuelewi, tutafanyaje? Kweli nakula dawa vizuri, virus wamelala. Lakini mimi sikubali. Mimi lazima unionyeshe umejuaje wewe kama virus wamelala. Ili kwa sababu wewe sasa hivi kwa jinsi nilivyo mimi
Mm.
tutacheki tena kwa mara ya mwisho kwa mwezi mmoja tokea nianze kucheki.
Mm.
Labda nitakucheki tena ndani ya miezi mitatu.
Mtoto.
Alafu miezi mitatu mingine kwa kujiridhisha.
Mm.
Kwa nini? Ili utambulike wewe ni positive na uanze kula ARV kwa jinsi zinavyotakiwa, lazima hapa ionekane mistari miwili.
Mm. Mm. Mm.
Ikiwa mistari miwili tunakuhukumu wewe ni positive.
Mm.
Sasa hapa tumeweka vipimo vitatu.
Mm.
Kipimo cha kwanza kiliisha ndani ya dakika 15, ambao ni cha kwanza kinasoma negative.
Mm. Mm.
Kipimo cha pili tumeweka maji mengi ambayo imechukua na ile damu na ile dawa, lakini bado imekata, haikuthibitisha mstari wote.
Mm.
Sawa. Tumechukua kipimo cha tatu, tumepunguza maji, tumeweka maji kadri inavyotakiwa.
Mm.
Mpaka sasa hivi naongea na wewe ni dakika 23 haijachora
Mstari.
mstari. Kwa nasubiri mimi naongeza mpaka dakika 30. Sasa hivi tuna dakika 23. Naongeza dakika iwe nusu saa.
Mm.
Kiwango cha kipimo ni dakika 15 kama walivyoandika wenyewe.
Mm. Mm.
Mimi napeleka dakika 30. Ikifika dakika 30 bado vipimo viwili vinasema ni negative. Bado nitakucheki kwa miezi mitatu, lakini mimi sasa hivi siamini kama wewe ni positive. Mimi Msigwa, lakini sio wewe. Sio kasema na mimi kasema mimi siamini kama wewe ni positive. Kwa sababu hatukuchukua damu ya njiwa hapa.
Ni ya kwangu.
Ni ya kwako.
Mm.
Wala ya kuku hatukuchukua.
Mm. Hapana.
Ni ya kwako. Haya, tusubiri. Lakini ushauri wangu nasisitiza, unapokuwa na daktari wako zungumza naye kiurafiki. Kiurafiki. Najua wateja wako wengi, lakini ukienda kiurafiki anaweza akakujali zaidi na akapatikana majawabu.
Mm.
Lakini mkono ukiwa na baraka, kama mkono hauna baraka, dada yangu, daktari atakwambia niko busy. Lakini mkono ukiwa na baraka, anaweza akaja hata nyumbani jioni, ukamwandalia kahawa, mkazungumza vizuri tu. Lakini kama mkono hauna baraka ni ngumu. Na maharage vipi huko jamani? Sasa hivi hao kilimo cha maharage kidogo Watu wa wakulima sana.
Mvua safari sinajua, yaani zimekuwa na mabaka mabaka. Hata Dar es Salaam nafikiri mvua mkoani mvua zilichelewa kuja, alafu zikawa kukatika.
Hapa kwetu mvua hamna.
Kukuwa na mvua.
Ilipiga mara ngapi zile? Basi tu mvua ikakata kabisa.
Yaani kwa sababu ni msimu wa mvua ulikuwa basi tukaona ni mvua, lakini mvua zenyewe kama ni kesi kwamba zinyeshe tupate ile mazao yake, yaani hamna, hali ni mbaya sana.
Hamna. Hakuna.
Kwa hiyo ukweli hali ni ngumu, mipunga hamna kwa sababu maji hayakukaa kwenye mabwawa.
Kwenye mabwawa.
Watakachopata kidogo ni kama labda vya alizeti alizeti. Watu kidogo alizeti kwa sababu inavumilia jua, lakini hali ya chakula kwa ujumla hapana. Hali ya maisha itabadilika sana.
Na mafuta yanapanda jamani.
Poleni.
Ya, mafuta.
Angeamua.
Poleni.
Lakini mimi nafurahishwa na Rwanda.
Poleni.
Rwanda hakuna gari ya serikali. Yaani kama ni gari wanakukopesha, kama kununua mafuta uone uchungu na wewe. Sasa ukiwa na wewe unanunua mafuta kama mimi, akili zitalingana.
Utaenda kupiga makelele kumbe.
Lakini kama unapata mafuta ya bure alafu mimi nanunua, discipline itakuwa haipo. Utaona ni sawa tu, wakienda wasiende sawa. Nchi nyingi zinaendelea, serikali haina gari. Yesu VX sijui nini, watakukopa mafuta utanunua kwenye hela yako, kwenye bajeti yako. Sasa lazima uwe na discipline, hata kuongea utakuwa na nidhamu. Kwa sababu si unaingia mkono kwenye ile bajeti ya mshahara, si unatoa hela mafuta, akili itakukaa sawa kidogo. Lakini hii wewe unasema serikali inakuwekea tenki zima limejaa, gari ina nguruma huko ofisini.
Najua ile dokta wamefanya nusu nusu kwenye umeme na simu, wameweza wanakupa ile token allowance ya kuzungumzia, kama labda ni shilingi 100,000 kutokana na taito yako na umeme wanakulipia kiasi fulani, ikizidi pale utajijua mwenyewe. Na kwenye mashirika mengi sana wanakopesha tu magari ukiacha serikalini, mashirika mengi sana wamekuwa na mfumo wao wanakopesha tu magari, wanakupa zile kilomita ambazo zinatakiwa kutoka nyumbani kwako kufika ofisini. Ukifika ofisini, official hours, wakati uko kazini, unachukua magari ya kiofisi ambayo ni full. Dereva anakuchukua kama ni ofisi ya maji, ofisi ya umeme, sijui wapi, anaenda pale, anakuleta hapa, unapaki gari. Kwenda unaenda na gari yako, sasa mitaani utajijua wenyewe. Yeah, serikalini nani, mashirika wamefanya hivyo na imeokoa sana matumizi. Sasa bado serikalini, tunachosema serikalini kwa kweli, kama mtu ndiye anatakiwa kutetee wewe kuhusu mafuta
Haiwezekani.
yani si kwa moyo, yani kwamba watu wanalia hivi, na hiyo ndio maana labda hata ilikuwa inakuja kwamba mawaziri wasiwe wabunge, yeah, wasiwe wabunge, wawe ni wanajitegemea, yeah, kwa sababu unapokuwa ni ushakuwa waziri na ni mbunge kule, yani kukubwa ni wapi? Wewe Rais Samia amekupa waziri pale, wewe utakwenda kumchallenge kwa sababu ya jimbo lako, bali nalipata. Lakini labda mfumo wa Rwanda kama ulivyosema, huo ndio mfumo mzuri mno mno, yeah, ni mfumo mzuri sana, lakini tutafika kama mnasema hivi, mnakuwa na maoni hivyo, watu wanataka katiba mpya na nini, itafika mahala tu kitu kinaanza kidogo kidogo.
Si miaka 10 ijayo, lakini tutafika tumechoka sana.
Ni kweli.
Tutafika tumechoka.
Mafuta hapana, yaani mafuta hapana.
Dada, nimemaliza. Kauli yangu ya mwisho nazima kipimo, tumechukua dakika 30. Vipimo viwili negative, safi. Sawa. So nisikilize, unaona nataka kuzima kamera yangu.
Naona sasa pia inaonyesha.
Unaona, negative safi. Kwa hiyo mimi kama Msigwa, mimi sitambui kuwa wewe ni positive. Mimi. Sasa kama utatambua, tambua na daktari wako. Mimi sitambui. Mimi nitakutafuta ndani ya mwezi mmoja. Shamaliza mwezi mmoja, nitakutafuta tena ndani ya miezi 3.
Kama napita kusalimia, "Eh bwana, upo upo, tupime." Napima. Nitakuweka kwenye list yangu ya watu wa kuwakagua mwaka mzima, lakini kwa sasa sitambui kuwa wewe ni positive.